Wizara ya Kilimo inamtuhumu gavana wa Machakos Alfred Mutua kwa madai ya kunyakua ardhi yao. Wanadai kuwa Mutua alinyakua kipande cha ardhi kilichokuwa kimetengwa na wizara hiyo cha ufunguzi wa maabara ya mifugo. Mutua hata hivyo ametaja madai hayo kuwa uvumi mtupu na kutukabidhi barua kutoka tume ya ardhi ambayo imempa idhini ya kuendeleza mradi unaolenga kuvutia watalii. Mradi huu unatarajiwa kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta siku ya Ijumaa.
Mradi wa ujenzi wa jiji la Machakos, yani Machakos City, unatarajiwa kuzinduliwa rasmi siku ya Ijumaa na Rais Uhuru Kenyatta. Lakini hata kabla ya rais kuzindua rasmi mradi huo, utata umechipuza. Hii ni baada ya Wizara ya Kilimo kudai ardhi iliyotengewa mradi huo na gavana wa Machakos Alfred Mutua imenyakuliwa na kwamba ardhi yenyewe ni yao, na kwamba walikusudia kutumia ardhi hiyo kwa mifugo na huduma za matibabu kwa mifugo. Madai haya yalipochipuza, kwanza niliwasiliana na tume ya ardhi na kwa njia ya simu mwenyekiti wa tume hii Muhammad Swazuri akanieleza kwamba wameyasikia madai ya unyakuzi huu wa ardhi na kwamba wataweza tu kuanzisha uchunguzi kuhusiana na madai haya pindi tu watakapopokea barua ya malalamishi kutoka kwa wizara husika. Kwa kuwa madai haya yanamzingira gavana wa Machakos Alfred Mutua, sikuchelea kusaka majibu kutoka kwake. Kwanza kuhusu iwapo yeye ndiye mmiliki halisi wa ardhi hii na iwapo kweli amenyakua ardhi ya Wizara ya Kilimo ili kuanzisha mradi wa uwekezaji. Katika kunipa majibu akanikabidhi barua hii kutoka kwa tume ya ardhi. Ni barua iliyotumwa kwake na tume hiyo hii leo kuhusiana na barua alizotuma kwao mwezi Juni na Septemba mwaka huu na mkutano waliokuwa nao kuhusiana na ardhi aliyoitengea uwekezaji katika kaunti ya Machakos. Katika barua hii mwenyekiti wa tume ya ardhi Muhammad Swazuri ameidhinisha kutumika kwa ardhi yenye ukubwa wa ekari 2200 nambari LR nambari 1491R kwa uwekezaji.
Never again will we allow our children to sleep hungry, our mothers to queue for food relief, and youth to scavenge because of lack of a daily meal.
Isitoshe, Mutua ametaja kuwa porojo tupu madai ya Wizara ya Kilimo na kusema huu ni uvumi mtupu unaolenga kumchafulia jina. Amefafanua kuwa ardhi aliyoitenga ni tofauti na ile ya Wizara ya Kilimo, ila ardhi hizi mbili zimepakana. Ile ya Wizara ya Kilimo amenieleza kwamba ina ukubwa wa ekari 1400 na ni nambari 14912. Mutua pia kupitia taarifa yake ametaka ieleweke kuwa hana nia ya kunyakua ardhi au kutumia ardhi ya mtu kwa uwekezaji.
The president indeed will be very keen to give this kind of a boost because we know a good Machakos, what it will mean for the bigger Kenya.
And also to understand what we are trying to achieve in terms of bringing investors to come to Machakos to help us create employment, generate wealth so that you can be able to provide the services that are badly needed.
Hakuna mtu atatoka India au Marekani okay utulo kiteka mama kwa kijama. Hakuna. Hakuna mmoja atapewa. Na hiyo trakta itakuja kuchimba, kama itachimba itanichimba mimi kwanza, ndio ichimbe mchanga.
Je, ni kwamba ardhi imenyakuliwa au ni karata za siasa zinachezwa? Na je, mbona sasa? Zubeida Koome, KTN Leo.